Moja hivi.
Yeah.
Najua ni mdau sana wa mpira.
Yeah.
Hem, tulizungumzie hili. Ukimzungumzia Ibrahim Bacca pamoja na Mudathiri Yahya Abasi, wewe unaamini wameshuka kiwango kwa sasa?
Nikurudisha nyuma. Young African.
Tuanzie hapo. Unaamini kwamba
Na kuja sasa. Unaniuliza mimi si kama mdau. Sizungumzi kama cha Simba. Nazungumza kama mpira. Kwa misimu mitatu Young African, Young Africa. Kwa msimu huu, kwa mchezaji mmoja mmoja, ukiangalia mimi naangalia mechi zao zote. Zote wachezaji mmoja mmoja kiwango kinashuka. Akiwemo Bacca, akiwemo Djigui Diarra, akiwemo Mudathir Yahya. Sababu naamini ile mechi ya Al Dumani. Kwanza mechi ya tarehe 8 ilionyesha mechi tu. Simba kikosi, sisi tunaingia uwanjani kikosi cha Simba mkipya. Kipya kabisa, Musa Kamara ni mgeni, nani wachezaji wote wapya. Wakaingia kwenye dabi, dabi akaiweza. Yanga ni bahati mbaya tu, ni makosa kiufundi, Yanga kupata kwa ushindi ya Max Nzengeli. Lakini kuangalia kweli, unaangalia pale mechi ya tarehe 8 ya dabi ngao jamii, kwa mchezaji mmoja mmoja Yanga Afrika ni kiwango kinashuka. Sababu watu wanazungumza kweli na sio waandishi habari, wachambuzi wanasema ni kweli kama ni mdau wa mpira. Kweli kwa Yanga mchezaji mmoja mmoja kashuka. Bacca yule sio huyu wa miaka mitatu, sio. Bacca juzi tucheza Tanzania na Kongo, anamvuta striker ya Kongo kwa chupu chupu hiyo kadi nyekundu ya penalti. Lakini bahati mbaya tu refari hakuona. Ikione kwa ni kadi nyekundu na penalti. Wewe angalia mechi ya Idumani hivyo hivyo, mechi na Azam. Bacca ni mtu wa mwisho akaanza kumvuta mtu koma ikazidiwa. Kwa walitumika bila kupumzika wachezaji. Mimi naungana naye kweli, ukiangalia mchezaji mmoja wa Yanga Afrika ni Mudathir, Bacca, Aziz Ki, Pacome, Yao Yao. Unaona? Ukija Dickson Job, Mwamnyeto, ukija Djigui Diarra, ukija Max Nzengeli, ukija Chama mwenyewe, kumdani wanashuka.
Kwa hiyo bado unaendelea kuliunga hili swala la kwamba kwa Mudathiri Yahya Abasi pamoja na Ibrahim Bacca kuto kuitwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Zanzibar Heroes kuelekea kwenye michuano ya Mapinduzi 2025, ni dhahiri Mwalimu Hemed Morocco amefanya jambo sahihi kutokuwaita
Ya, kwa sababu Hemed Morocco ni mwalimu wa mpira, kacheza mpira.
na ameipeleka Tanzania AFCON.
Kakana najua Hemed Morocco, Julio akiwa meneja pale Amri Kiemba baba wawili, kwa yote watu wa mpira na ukishikana na Juma Mgunda, wote wanacheza mpira. Zani ya mtu hawezi kuwakosoa wakati wanacheza mpira kipindi chao cha kati wakati. Wote wanacheza daraja kubwa sana. Ni changamoto za kufisha timu nje tu, lakini wote ni walimu wazuri sana. Hemed Morocco, Juma Mgunda, Amri Kiemba na Julio, wote ni mwalimu wa mpira, wote wanacheza mpira kwa daraja kubwa sana kwa timu zao. Kwa hiyo naamini waliona jicho, sababu pana kila mechi wanazocheza wanaangalia mechi zote za Simba na Yanga, mchezaji mmoja mmoja wanaangalia makosa yake afu anaweka pembeni. Kweli mimi naunga mkono Hemed Morocco kumwacha Mudathir Yahya, sababu wanashuka na Bacca. Wanashuka sababu kama msimu wa Aziz Ki Burkina Faso kuitwa kikosi cha juzi zile mechi mbili kumeza AFCON na kuitwa, sababu Aziz Ki kashuka kiwango ile. Sio Aziz Ki mfungaji bora mwaka jana mpaka sasa hivi ana goli moja, ana assist mbili. Aziz Ki kaporomoka sababu kazidiwa na Mtanzania. Sababu Masoka sasa hivi msimu wesha huko alisema Tanzania, ligi ya Tanzania hamna masweka. Masweka wote ni viungo. Kanga Aziz Ki ni kiungo, Feisal ni kiungo. Msimu unaofuata na Mayele ni sweka, akikafuata hapo nyuma ni Sedo ni kiungo namba 10. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Msimu ndio kidogo masweka za kuonesha kama kuna Teba Dube kafunga juzi goli 3 baada ya mechi 12. Ukija mchezaji Fonigeti ule Lwasa mwalimu ana goli 6. Unaona? Na huyu Rupia Mkenya kafunga ana goli 7. Kwa hiyo naamini msimu huu masweka wanaitendea nafasi yao kuliko msimu uliisha, sababu wanajitambua msimu huu masweka wote wanafunga magoli. Sababu na tutakurudisha tena nyuma. Ukiangalia ligi ya mwaka jana na msimu huu, yani msimu huu imebadilika sana, sababu msimu huu timu nyingi inahitaji kushuka daraja, wengi sana hawataki kushuka daraja, kwani mpira maana yake mpira umebadilika msimu huu. Naamini ligi ya mwaka huu itakuwa ni ligi bora sana msimu huu.
Ameitwa Abdara Heri Sebo kutokea Azam FC, hajawahi kucheza hata mchezo mmoja ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ameitwa ndani ya kikosi cha Zanzibar Heroes. Ameitwa Shehani Hamis ndani ya kikosi cha Young Africans kuelekea kwenye michezo ya Mapinduzi. Ameitwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Zanzibar Heroes. Ni kweli wa kuitwa wachezaji hawa ambao hawajawahi kucheza hata mchezo mmoja, lakini anakosa kuitwa Mudathiri Yahya Abasi pamoja na Ibrahim Bacca?
Abdalla Sebo mchezaji mzuri, Pia akakosa nafasi.
Ndio kweli, yani anaitwa Baka anaachwa Mudathiri Yahya Abbas.
Ndio maana kurudisha nyuma. Ahmed Moyo kaangalia viwango vya wachezaji wa Yanga African, kama Mudathiri kiwango kinarudisha, Mudathiri kiwango kinashuka, ndio maana hajaitwa national team.
Ila Sebo
Sebo hajacheza ndio akili kiwango kinashuka. Kakutana na watu Azam, ndio maana benchi hata nani Ushani katoka under 17 kwa kucheza Zanzibar na Yanga under 17 juzi kacheza michuano ya vijana. Tunamwona KMC kacheza vizuri sana. Kwa hiyo lazima kocha muite, kuna kitu anacho. Sababu huwezi kumuita ukamuita nani Mudathiri akati eji inakwenda mwili unataka vitu nafsi haitaki. Kweli Mudathiri ni mchezaji mzuri, lakini kiwango kinaporomoka. Kipindi cha karibuni karibu miezi mitatu kiwango kinaporomoka Mudathiri. Kwa hiyo kumuita, kwa hiyo umuite kijana kama national team, mbona Ahmed Moyo epamita nani? Epamita huyu mchezaji wa Simba. Kipa wetu Ali Salim epacheza kibora kamuita. Kacheza mechi ya kwanza Zanzibar, Zambia akaona na clean sheet Simba Tanzania akashinda goli 1-0. Kwa hiyo lazima mwalimu anaangalia mahitaji. Huyu nikimuita kijana atanifaa au mtu mzima anifaa, ngoja nimuite kijana atamsaidia. Ndio maana kamta Abdalla Sebo na Shani. Kaona mwalimu heshimu taaluma ya mtu. Mimi naheshimu sana taaluma ya mtu. Kwa sababu mimi sio mwalimu, mimi ni mtu wa mpira mdau. Kwa lazima uheshimu taaluma ya mtu. Lazima mwalimu uheshimu taaluma yake. Mimi sema mimi sio mwalimu, kisa mimi mwalimu hapana. Heshimu taaluma ya mtu. Taaluma pale inatembea pale taaluma ya mpira.
Bwana, tumzungumzie Prince Mpumelelo Dube, chuma tatu, mechi ya kwanza ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, magoli matatu. Mwenyewe anakuambia inshallah panapo majaliwa atafunga sana hat-trick katika Ligi Kuu Tanzania Bara.
Dube kakutana yule Mashujaa. Sio Mashujaa anacheza na Simba ile, sio hii. Sio anacheza juu, tofauti. Mimi naangalia mpira, wachezaji baadhi wanaanzia benchi, kama goli la pili mtu kauna mkononi, ndio refa hajaona sababu refa ni binadamu. Ekopo ni goli kiki, lakini refa kaacha sababu ni binadamu. Akaka Dube akafunga goli. Kamfunga nani? Ya trikio.
Mashujaa
Mashujaa ni timu kaifunga nani? Ikaifunga juzi kucheza na Mazembe. Atriki. Ikaifunga juzi kucheza na AI Lumani. Mechi ya Champions League anaanguka. Watu kwa mchungaji, wewe mwenyewe tafakari mwenyewe. Unaweza michuano hiyo kucheza Champions League? Lini unacheza? Hapana.
upako umefanya kazi.
Hakuna. Yeye ajitafakari yeye mwenyewe kwanza. Kabla huko nyuma akiwa Azam kasha kupiga hat-trick. Ujuzi mwenyewe kasha kupiga hat-trick. Kakutana nao juzi hajawahi.
Kipindi kwa Azam ashaye kufanya makoba wale.
Hat-trick. Bana shehe bana. Huu ni mwaka wa 4 kaka Tanzania misimu minne. Hajawahi kuwa mfungaji bora, hajawahi kuwa mgombea mwenza, mtu wa pili wa magoli. Hakuna, sijawahi kumuona. Hajawahi. Okuijo ni Boko, ukija Kipre Baru, wote wanaongoza ndio masoko Azam, wakina Ibra Mshikanda. Unaona? Na Kipre Baru ulio Azam. Hao ndio masweka. Yeye kaja kile hajawahi kuwa mfungaji bora Azam, anaisha goli 7, goli 6, hajawahi. Kaka misimu minne Azam ana goli 31. Misimu minne goli 31. Ukiangalia magoli yao hajawahi kuwa mfungaji bora hata mara moja. Sasa kakuta watu pale wanaongoza. Kacheza mechi 12, kafunga mechi moja, mechi 11 hajafunga hata goli offside hana. Ndio kafunga juzi, kafunga nani? Basi kesho basi atacheza Prison anafunga tiki. Kesho.
Ikitokea akafunga.
Nitaamini kweli iko bora. Lakini kama hajafunga nitaamini tena kaurudi tena kule kwa Shimoni.
Ikitokea akafunga goli moja.
Nitamwona kweli striker afunge goli 3 goli 4. Sikafunga juzi hati kasema kaanza. Kafungua panzia mpaka mashabiki wake kafungua panzia la ufungaji. Tumuone
Ndio kesho akatupia tena moja.
sawa atupie, lakini ukija wastani kwa striker ni mbovu. Mechi 12 ana goli 3. Sio striker wewe kwa mechi unafunga mechi moja tu.
Misumari, watu wameshatoa msumari.
So akocha msumari yeye mwenyewe hajitambui. Wewe mwenyewe.
Mbona Ateba kaombewa?
Ateba kunyuma, Ateba kunyuma pa goli kabisa, pa goli 3.
Kaombewa akafunga mawili.
Ateba huku nyuma panafunga ana goli 3, ana assist. Yeye ana nini? Sino kafunga juzi. Kafunga juzi, kafunga nani? Pamba nani? Mashujaa. Mashujaa anazamiwa nani? Sasa JSM. Si mtu mjomba wake. Mashujaa anazamiwa JSM. Kibusi. Sasa una nini?
Kwa kama Tanzania Prison hana akamfunga sasa.
Tanzania Prison Mdhamini wao mkuu nani? Si Salah. Salah nani?
Mnyama.
Si wale wale, sio mnyama. Salah ni JSM, ndio yake JSM. Na prison sio prison tunajua sisi. Prison imekwisha. Prison sio kufungwa na Ken Gold, sikufichi. Prison kazi ana uzoefu mkubwa ndani ya NBC ligi kuu Tanzania bara. Lakini anafungwa na Ken Gold.
Sasa ukiotewa tu.
Hakuna. Prison kisha tafungwa naamini kweli sikufichi, hamna upinzani. Upinzani hakuna kesho.
Kwa hiyo mnaona Yanga kuchukua ubingwa sasa.
Ubingwa aombe Simba draw leo. Afu ashinde alienda kwa penalty. Lakini Simba na magoli mengi. Yeye kafunga goli 6, Simba kafunga goli 3 tu. Simba ana goli 24 za kushinda. Ukitoka kufunga Simba abakisha magoli 21. Yeye ana goli 13 Young African. Wapi na wapi? Ardhi na mbingu. Sio msimu tunajipanga msimu.
Sasa kama nyinyi mnaingia uwanjani mwamuzi wa kwenu, uwanja wa kwenu.
Maamuzi gani sasa? Uwanja upi?
Alisema Ahmed Ally mwenyewe. Ahmed ashazungumza, alisema hivi, tukiona hatuelewi elewi, tunaingia uwanjani na mwamuzi wetu, mechi inachezeka, tunachukua alama tatu, tunauliza tu.
Msemaji kazungumza, yule kazungumza tu. Kazungumza kama utani tu bana. Sio utani wake. Hajamtukana mtu, hajamkashifu mtu. Akikuja msemaji mwingine, Mgunda na andazi bora andazi. Ye kipele. Matusi ya nini? Unatoka na usemaji hii. No, Ahmed Ally kazungumza mpira, kazungumza yamtukana mtu, hajikashifu klabu ya mtu. Yeye kazungumza kama utani. Unaona? Lakini sasa huyo ndio msemaji kweli, kazungumza vizuri sana. Hamna matusi, lakini mtu mwingine msemaji mwingine, Mgunda andazi, bora nini andazi? Kipele. Kumbe kipele amtukana babake na dadake. Amtukana kipele babake na dadake amtukana. Sasa ni ukosefu wa nidhamu. Unajua ukiwa msemaji ubakishe akiba.
Kamdomo.
Ufunge ubakishe akiba. Ukiwa sisi watu wa mpira unazungumza sana lakini unasema fulani anafungwa, lazima ubakishe akiba. Baadaye ukikutana ukiulizwa vipi? Sisi nasema mimi